Leta tupulize baba, leta tupulize. Imeenda.
Mashaka.
Rais wa wote Tanzania.
Leo kwa mbinde sana.
Ewa, na mimi nilijua lazima, yani nilijua nikifika. Na mimi nilijua nikifika hapa, najua itakuwa hivyo hivyo. Unajua leo tumecheza pila gani? Pila linaitwa Zubaisha Bwege. Unakumbuka kama bado siku mbili tu tukutane na wauza lambalamba. Unafikiri tungecheza ule mpira wetu ule wa baba mkanye mwanao? Oh, nafikiri Azamu yupo hapo na tuangalia angalia, unafikiri ingekuwaje siku ya Jumapili? Na ndio maana tukaamua bora tucheze pila Zubaisha Bwege. Kwa Azamu mpaka sasa hivi tushamzubaisha, subiri Jumapili uone unavyoenda kumwamba. Leo tumekuja kuangalia warm up ya Zubaisha Bwege. Unajua warm up ya Zubaisha Bwege ndio hiyo hapo sasa. Aha, unasema? Kwa hiyo ina maana napata jibu kwamba Geita na watoto wa Mudi, kwa hiyo Geita yupo bora, si ndio hivyo jamani? Kwa sababu Geita nimemfunga goli moja, lakini mtoto wa Mudi nimwambaga tano. Kwa hiyo Geita Gold yupo bora kule. Kwa nini sitangaze ubingwa? Kwa hiyo kumbe ubingwa huu unastahili nibebe mimi. Kwa sababu watu wanavyopiga na kelele wanasema Yanga sijui tukifunga magoli matano sijui natumia bahasha. Sasa kumbe inaonekana kabisa kumbe Geita kasajili kuliko watoto wa Mudi. Sasa tunaona Geita nimemwamba goli moja au uongo ndugu zanguni? Ndio hiyo. Kwa hiyo waambieni wananchi tunakwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu. Kwa hiyo wanavyosema tukipiga Jumatano kwamba tunatoa bahasha, kumbe watoto wa Mudi kosi lao bovu, timu mbovu, wachezaji wa bovu, viongozi wa bovu. Sasa si unaona sasa leo nimepiga chuma ngapi? Na mtoto wa Mudi alikula ngapi? Tano. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mbovu, kwa hiyo mwenye kikosi bora ndio chukua ubingwa.
Mashaka cheza na Geita.
Ewa.
Unasema tu mtoto wa Mudi.
Mtoto wa Mudi kwa sababu tukicheza mechi sisi tukishinda goli 5 anasema kwamba tumetumia swiba asha, sijui tumepiga timu mbovu, lakini yeye mwenyewe nilimbabajua nani goli 5, kwa hiyo mwenyewe mbovu, ili ujue kabisa ni mbovu. Kwa nini alikula hamsa? Sasa Geita mbona leo? Kwa leo tunapata picha sasa kamili, kumbe waliosajili 2023 24 kwenye michuano hii ya ligi kuu, kumbe Geita wako bora. Mtoto wa Mudi mbovu, na ndio maana anakwenda kutangaza ubingwa au uongo ndugu zangu?
Leo hawezi kusema kwamba kuna bahasha.
Watoto wa Mudi huko mtaani utasikia leo kwa mbinde, lakini sasa hiyo kwa mbinde akikumbuka kwamba yeye mwenyewe ni wambaga tano, kwa hiyo Geita yuko bora. Na sisi unamalizia je, akisema kwamba kwa mbinde unamalizia jibu, naambia kumbe Geita yuko bora, alafu mtoto wa Mudi kumbe mbovu. Jibu kamili si ndio hilo hapo. Juzi tunaona walipopelekwa na pila Winome na nani wale nani Singida Big Star, kapelekwa ulimi umemtoka kama ndala hapa, yani mama goli la kwanza offside, goli la pili penalty mchongo, goli la tatu lile offside. Kwa hiyo juzi unaambia marefa wenyewe alikuwa mchongo, linesman wa mchongo. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi wale wale wa mchongo, yani kila kitu mchongo. Sasa kesho wale nani nimeona mashujaa. Yani kesho kama atakuja kutumia ule mapungufu wa watoto wa Mudi, kesho anajiwaambia tu.
Umeona hapo shida ilipo. Yani wao nyie mkishinda wanasema bahasha. Wao wakishinda nyie mnasema mchongo.
Tunaangalia anayepiga Black Footers ni nani? Mtoto wa Mudi ukiondoa yani kuwa na timu mbovu kwanza wa ukinyemba, wazungu wanaita mawizard, yani ukizungumzia mawizard Tanzania watoto wa Mudi, hata kafu kwenye mechi ya kimataifa juzi wameposta wasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja na mawizard mmoja. Au wangu nimekwambia hivi, ukitaka kafu kule juzi wakati sisi naingia timu mbili Tanzania hii, post imetoka kwa kafu, soma maneno yangu mimi rais wote Tanzania. Post wamepost kafu wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Nikajizungumza nikasema mchawi ni nani? Nani kafu akazungumza kwa kinga akasema mawizard, nikasema mawizard nani? Ndio nakuja kukumbuka wale makilikilo wamepeleka barua kule kwamba mtoto wa Mudi kwa wangia uwanjani. Na nilikuwa nikija kwenye picha nimeona toto la Mudi lina wanga uwanjani mle lina mafumbala mle. Kwa toto wa Mudi ukiondoa kwenye mpira wao kusajili, hawana mpira. Yaani nani wale Singida juzi kama ungecheza mpira ule waliocheza kipindi cha pili, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa hapa.
Unaona jaribu kumkimbiza kimbiza Faisal.
Sio namkimbiza. Yaani unajua kashamwacha mpaka sasa hivi. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Tatizo Faisal anataka tuishi nchi hii kama Kambale. Yanajulikani baba mtoto mama wote ndevu. Mtoto atakuwa la Feitoto mtoto Feitoto mtoto kwanza mtu mwenyewe anaitwa Feitoto si toto ila rafiki yangu. Kwa hiyo yule mtoto tu hatuwezi na hapa nishamgonga sasa. Aziz Ki Black Footers, unapozungumzia Black Footers katika Tanzania ni Aziz Ki. Sasa tunaona lile toto lishaachwa chuma moja. Sasa Jumapili I'm coming Feitoto yule nakwambia. Tena namuona Jumapili I'm coming Feitoto aka wafunga madishi hawa hapa. Nitaka tena siku nitakuja na spana za kwenda kumgea Feitoto kwamba kazi yako kwenda kufunga madishi. Wewe kwani Dube kugudua kile kideli cha juisi wewe unaona mjinga yule, mjanja yule. Yule Dube kugudua kideli cha juisi kile wewe unaona mjinga yule, mjanja yule. Kagudua. Sio tumtaki. Nimekwambia ukiniuliza Dube yuko wapi?
Dube mmemshinda.
Nimeko nani kamshinda? Kwani wewe umemsikia Yanga sisi tunamtaka? Wewe subiri 2024 25 uone Dube yuko wapi. Ukiniuliza Dube yuko wapi nakwambia Tanzania kubwa hii.
Azam hajasema ofa inaenda kwao Simba na Al Hilal.
Nani? Waambie bado hajasema, tukutane msimu ujao tutaona Dube yuko wapi. Kagundua kideli cha juisi. Wewe utaishije kwenye timu ambayo inakaa muda wote Kimpangulile huku watu wanaishi nani kule Masaki, unakaa kwenye timu inaenda Kimpangulile.
Kwani nyie mnashinda naye?
Maja, nani Dube? Ah, ndio maana nimekwambia walikuwa na waonyeshea Yanga mara ya kwanza kidole hawa wafunga madishi. Ndio maana nilisema rais wa wote Tanzania semaji la kafu. Nilisema alomaliza masuala ya Feitoto amalize na masuala ya Dube. Sijui tunaelewana sijui. Maana mara ya kwanza wakati Dube kagundua kile kideli cha juisi walianza kumuonyeshea Yanga kidole. Tukamwambia alomaliza masuala ya Feitoto wamkamata kamalize na masuala ya Dube. Ukiniuliza Dube yuko hapa Tanzania kubwa hii. Unaweza kukuta yuko kwetu Iringa kule, unaweza kukuta yupo Songea. Dube Tanzania kubwa hii kaka.
Unavyojiita semaji la CAF na Ahmed Ally tutamhitaji.
Nani kwani yule anaitwa semaji Babwajaji yake mva makoti machafu ya Misso Misondo. Sasa kwani uongo?
Kwamba hebu irudie hiyo kwamba
Yule nani anaitwa mbwabwajaji, yani semaji la mabwabwajaji aka mvaa makoti machafu ya Misso Misondo. Yani ukizungumzia semaji la kafu, wale watoto wa Mudi wamebeba nini katika nchi? Tunaona nazurula tu. Eh bwana, mechi za kimataifa zinahitaji wanaume. Sasa hivi robo finali imeshatoka. Tumeona waandishi wa mchongo na wasifia wale nani wale? Nani Mamelodi. Sasa waandishi wa mchongo hawa Tanzania hao, yani nashindwaga hata kuwafananisha wapo hawa Mamelodi namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza kule.
Kwani wewe unaonaje Mamelodi?
Jezi zao Toto Afrika ya Mwanza jamani, muondoeni wasi jamani. Alafu unajua waandishi wa mchongo nyinyi, sometime unajua sio waga mnakuwa jamani, mlisemaje kwa Belouizdad? Mlisema Yanga kapigwa Jumatatu ugenini, sasa kuja hapa sidhani kama anaweza kushinda Jumatatu. Sasa unaona tu hivyo baba jua mpaka tukasababisha kiama wakaanza kufukuzana na nani? Na kocha wao. Sasa mlete huyo nani Mamelodi Sundowns. Yule namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Sasa subiri uone tarehe 29 anapokuja kumbaba juu hapo. Alafu waandishi wa habari wa mchongo msije kubadilika, maana nyinyi mnageukaga mpo kama bunduki mbele mbele chuma nyuma nani nyuma mbao. Kwa hiyo nyinyi tunawahitaji tarehe 29 msikie. Maana Belouizdad mlitubeza baada ya kumwamba nne pale kusababisha kisanga, nikampelekea pira uinome pira kifupi baba mkanye mwanao. Pira ambayo wanasema uiangasule, pira nikampelekea pira kiangazi. Waandishi wa habari wa mchongo siku ya pili yake akageuka akasema Yanga yapige Mpemba, Yanga yapige si watu kutoka Kondoa wale nani Warangi wale. Yaani ashabadilika hapo hapo. Yaani waandishi wa habari wa mchongo mimi wananishinda tabia kwa kweli. Eh bwana, twende ukaone anavyomgaragaza yule, namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Kwa hiyo nishamkunguta tayari, nishamdufua tayari. Sasa tukutane Yanga dhidi ya funga madishi.
Na leo mashushushu alikuwepo wameandika.
Mashushushu. Na ndio maana wakati naanza nikiwa kama rais wote Tanzania nimesema leo kulikuwa kuna pira linaitwa Zubaisha Bwege. Kwa hiyo nishamzubaisha mfunga madishi. Subiri Jumapili unapokwenda kumwamba kule. Wewe unataka niweke full
Neno moja kwa Azam ambao mnakutana nao.
sema mfunga madishi unamaliza kabisa.
Mfunga madishi kama unavyosema.
Hapo umenyoosha sasa. Muuza madishi kwanza anakwenda kumnyoa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Na yule toto lao lile anaenda nabeba spana, nabeba nani zile, nabeba mpaka deli la juisi kwamba kazi ya juisi ya Azamu. Ukikushinda mpira unaenda kuuza juisi, ukikishinda juisi unaenda kufunga madishi, ndo kazi ya Azamu. Mwenye mpira wake Yanga shehe, twende Jumapili uone anavyomkunguta yule Faisal. Na tena siku hiyo pale kuna Wapemba kama ngapi? Kama watatu, kuna Baka, kuna Faisal, kuna Mdathili, kuna yule Shan. Kwa hiyo tunawawekea full mkono.